Mmepata mabikira wangapi?
Ni wote wapo watatu.
Wazazi wao wamelizia?
Ndio, lazima walizie kwa sababu ndo mila za kijiji.
Basi kama ni hivyo, sadaka ifanyike mapema. Hakikisha baada ya mwezi tu kujaa sadaka inafanyika.
Lakini Olema, kwa nini sadaka isifanyike hata ya mnyama? Kila mwaka tunatoa mabinti watatu ambao hawana hata hatia, wazazi wao wanabaki na majonzi. Kwa nini lakini Olema?
Kwa nini kuhusu nini? Mimi na wewe anayejua hichi kijiji sana ni nani? Mimi ndo mtu pekee anayeweza kuongea na Kabuma, Mungu tunayemtegemea kwa hichi kijiji. Punguza kielele. Kama maji ni mengi, unga mdogo, pika hata uji madi usife njaa, usilazimishe kupika ugali.
Olema kashapata hizi taarifa?
Hapana, bado hajapata, hakuna aliyemwambia.
Afikishiwe taarifa mapema haraka iwezekanavyo. Haiwezekani mabinti wametoroka na wanajua mila za hichi kijiji ni nini. Nani kwanza aliotoroka?
Walotoroka ni wawili, kuna Teresia na Pili. Na kwao hawapo pia. Na ilitakiwa wasitoke ndani mpaka watakapofuatwa.
Huu moto uliouwasha utaweza kuuzima kwa maji gani? Wewe una nguvu za kupigana naye? Kosa ulilofanya ni kwenda kujaribu kuzuru binadamu ambaye anatumia kama kivuli chake. Umekosea sana. Nenda kamtafute baba yako akupe usaidizi, la sivyo utamalizwa kama kuku tu.
Mama, mimi tafute usaidizi? Labda sawa, ngoja tuone.
We Yombo we, watu kule wajiuliza mama yako kaponaje? Kaponaje ponaje na alikuwa alikufa.
Mnaniuliza mimi malaika mtu alo?
Sasa Yombo, tuachane na hayo. Mimi kichwa hapa. Nataka nikuulize, hivi ni kweli unaelekea mjini na umaskari wa mjini?
Ndio, naondoka nao, naondoka na mwanangu pia.
Sasa Yombo mshikaji wangu na wewe naye jamani. Yombo, sasa ungenitafutia mimi kazi jamani. Yaani wewe jembe langu unaenda mjini, mimi mpini nabaki kijijini. Nafanya nini sasa huku? Rafiki yangu nifanyie mpango na mie.
We naye sometimes punguza shobo. Unapenda kufatana fatana kama mkia wa mbwa. Nitajaribu kuongea nao, wakikubali tuondoka wote.
Sasa kwa hiyo ukienda mjini chakula ujitegemea au anakununulia na chakula?
Kilichobakia ni we kuolewa. Endelea, utauponza. Unapenda kununuliwa, utanunuliwa sana. Askari, nisikilize mimi. Nimekwambia huyu nimekutana naye hapa kijijini nikampa kazi kwa sababu alikuwa anawafurahisha watazamaji. Sasa unavyosema tunaenda naye mjini, sijui una maana gani? Mimi siongozani na wachawi. Mwishowe tuondoke, turuke na ndege igande juu mwezi mzima. Tutakula nini angani? Kunguru? Nyange nyange.
Mimi au siyajui, maagizo nilopewa ni kubeba wafanyakazi wote wa hiyo TV na wewe ndio upo nyuma yao.
Askari, hizo kauli unazotumia ni tata. Unavyosema mimi nipo nyuma yao na maana gani? Ina maana mimi ni makalio yao. Ujue ndugu askari, hapa naongea sio kwa faida yangu, ni kwa faida yetu wote. Mimi siambatani na wachawi. Kama mtatembea na wachawi, mimi nipige simu jeti zangu zije zinibebe mwenyewe. Twende kama na msafara. Mimi sichangii ndege na maskini, na kingine raha ya safari ni msafara. Nakumbuka mwezi wa 7 nilienda Uingereza na msafara wa jeti 6, chopa 2 na roketi 1.
Tutazunguluka kitu tutarudia pale pale. Tunaondoka wote kwa pamoja.
Huo upole wako ipo siku atakuja kutie bisu la kalio. Sasa nisikilize wewe Nyamkima. Na kutuma kaongee na bosi wako. Mimi najijua dakika 2 mbele nitamtia kidole cha jicho aende mjini anakonyeza. Kaongee na bosi wako, mwambie tunaondoka na Komba. Kamwambie katika watu waliosomea mambo ya habari ni Komba. Mimi mlinichukua tu, yule mambo ya habari anayaweza. Sijajua sasa kama bosi atakubali. Je, huyo Komba mwenyewe anaweza? Kuweza nini? Yule anachoweza ni kupeleka tu mkono kinywani na porojo. Sasa mfanyie mpango ili tuondoke naye. Akifika mjini tutajua huko huko. Kazi zote hizo za mjini atashinda kufanya hata kazi moja. Sasa kazi nyingi za mjini ni mpaka vyeti au mtu aliyesomea. We naye usianze kunichanganya. Kama ni cheti atapeleka cha ndoa, kwa lazima mtu aliyesomea. Akikosa kazi tutamtuma jeshini akashushe mawe. Kwani ile kazi ni mpaka vyeti? Si nguvu ya mikono yako? Sawa, nitajaribu. Sio utajaribu, kafanye. Mimi nikienda kule tamshindua.
Hivi una akili zimeukaa sawa kweli? Yaani unaondoka, unataka kwenda mjini, unaacha familia yako. Ndio mara yako ya kwanza kwenda mjini kweli?
Alafu nyie huyu, yani nyie une kama za mwamwa. Sasa wewe mimi uko mjini naenda kula mahindi au kutafuta hela? Huyo mtoto atavaa nini miogo tulolima? Halafu wewe mwanamke usinichanganye. Nisipokuwa na kazi mishipa ya shingo inakutoka kwa kuongea. Nikitafuta kazi mishipa ya shingo inakutoka. Sasa mimi nifanye lipi? Niibe, wanipige? Na unajua wizi wa kujaribu eti yo, acha niwe mwizi. Nijae, niibe, lazima nikamatwe, wanipige, waniue. We vipi wewe?
Naomba uniache nisikilize. Ikipatikana kazi naondoka, naenda kutafuta pesa.
Yaani nikikuangalia kabisa hata machoni mwako naona kabisa maamuzi yako ya kwenda mjini umekurupuka. Safari njema.
Sio safari njema umekunja roho, kunjua nafsi. Safari njema gani hiyo umekunja sura kama utakuweka mfukoni? He, nisikilize bwana, mimi nasubiri taarifa zikitoka naishi nazo. Upo nyonyo mjini kutamu, wataka nizeeke kijijini, nimekuwa shamba la mahindi mimi.
Tayari mgeni ameshafika. Alikuwa anakuulizia kumbe hata sura hakujui.
Ndiyo, anijui. Sasa hivi yuko wapi?
Pale pale hotelini.
Sasa hapo fanya kitu kimoja. Natuma gari limfuate aje hapa. Nadhani mpaka mchana atakuwa kashapumzika. Utamleta nizungumze naye ili nijue tunaanzia wapi.
Lakini unahisi kilichomleta kitakuwa ni rahisi kwake kukipata?
Sasa hapo mimi siwezi jua. Siwezi jua mtu kajipanga vipi. Maana kutokana na historia tu inaonekana mtu alikuja kumtafuta sio binadamu wa kawaida. Ila kwa kuwa ni uhusiano nao mzuri, acha niwasaidie kufika kule kwenye mapango. Ila mimi sitafika, sina nguvu za kuchezea.
Kwa nini usiingie? Unaogopa? Kwa nini? Mbona sisi pia ni wafuasi wa shetani vile vile?
Yaani kifupi inavyosemekana, kiumbe anachokitafuta kukuua ni kama kupenga kamasi. Mimi sitaweza. Hebu mfate kwanza tujue mpango wake uko vipi.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa wewe unataka kufanya kesi iwe ngumu. Umeniita eneo la tukio, alafu ushahidi haukuna. Wewe mama yako kasema kesi isifuatiliwe, atafuatilia mwenyewe. Jalada lifungwe. Alafu wewe unakuja unasema wataka kufungua kesi upya.
Mama ni mama. Kama mama alifunga kesi, mimi nafungua kesi ya mdogo wangu, na mimi ndo nitakayetafuta ushahidi wa kifo cha mdogo wangu. Hapa sijaja kama mtoto wa madam, nimekuja kama Kelvin Charles kufungua kesi ya Veronica Charles. Kama madam kafunga kesi ya mwanaye, yeye kamalizana na nyie, bado mimi.
Kijana, ungekuwa mwelewa. Mama yako ni mfanyabiashara mkubwa na anajuana na watu wakubwa wengi wa serikalini na ana pesa pia. Kama yeye kasema kesi ataifuatilia mwenyewe, wewe unakuja kufungua, una mawakili.
Kinachoogopesha kwa madam ni pesa. Najua wewe ni wakili wake, na mimi sijaja hapa kukuomba msaada, ila nimekuja kukwambia naenda kufungua jarada. Hivyo kama mtaamua kunishtaki tutakuwa pande zote mbili, na muda si mrefu nitaanza na washukiwa nilionao kwenye akili yangu.
Unawajua washukiwa?
Unataka kujua washukiwa ambao nawasemea nikifungua jarada naanza nao ni kina nani?
Hata ukisema ni kina nani washukiwa, bila ushahidi hautakuwa na maana yoyote. Kesi hii utaiweza mtoto mdogo wewe?
Nitaiweza. Na mshukiwa wa kwanza kumleta kituoni ni mama yake na marehemu, yani mama yangu.
Mheshimiwa, tulishindwa kufanya maamuzi ya haraka, maana kikosi tulichokituma tulikuwa tunakiamini, ila tupo sawa na maamuzi tuliofanya ya kusubiri. Hivi ninavyokuambia, hakuna mgonjwa hata mmoja aliyebaki, na ugonjwa ule na network imepatikana, ina maana leo mchana wataingia mjini.
Hakuna askari ambaye kazurika?
Ndio mheshimiwa, hakuna hata mmoja aliyezulika.
Hakikisha wakiingia tu mjini mara moja wafike Ikulu kabla hata hawajanywa maji. Baba, mbona ghafla tunaelekea wapi? Tunamwacha bibi?
Eti mbona ghafla? Safari imekuja kama ushuzi. Tunaenda kwenye chafya. Nimepata kazi mjini, alafu nikuache. Which is which? Niende mjini yai langu lipo kijijini. Kwa hiyo kuweza. Hapa tunaondoka wote. Kwanza huna kitu kizito cha kubeba. Mtoto mdogo hata wiki huna, lakini ziwa hilo kama unaenda kunyonyesha nguruwe. Tulia hapo, twende. Punguza shobo, tunaelekea kwenye miji ya watu.
Wewe ndo nimeambiwa unataka kwenda sisi mjini. Una kipi cha maana cha kunishawishi? Maana nafikiri sio mara ya kwanza mimi nawe kuonana, ulishajitapa sana.
Sasa hapo nani? Bwana Misuti, mimi nadigiria umbea. Mtaa mzima mimi ndo nasambaza matukio. Yaani mimi mshahara chakula tu, kipaji changu kingine ni kutembea.
Isho, eti wadigiria umbea. Umesomea chuo gani? Chuo gani kinafundisha umbea? Mimi mbwa wangu Max yupo chuo cha Oxford nje ya nchi. Anachukua digrii ya kubweka. Sasa nashangaa eti mbwa wa digrii, wewe huna chochote, unajisikiaje?
Ujue nini bosi Misuti? Watu ndio hufanya watu waonekane hawana adabu. Mimi sina shida ya kazi. Yani sijajua nyie mnafanya kazi gani, ila najua mimi nachoweza ni kwenda kuwasaidia. Yombo yule ana matatizo ya akili.
Natafuta njia ili niwe naye karibu, mnaninyima. Nendeni muone atakavyobadilikia. Mimi ndo mtu ambaye naweza nikamtuliza. Namjua A to Z.
Sasa tufanye kitu kimoja. Sio kwamba nakuchukua eti wakae naye mjini eti umtulize. Mimi ni bilionea na miliki bastola. Ningeamua kumtuliza ningekuwa nishamtuliza kitambo. Cha kufanya na kuchukua naye tunaenda wote mjini. Nikifika mjini namsubiri apige upepo wa mjini hata masaa 4. Kisha namshoot. Nikishamshoot namwambia Bobby ndugu yake na wewe mnamchukua maiti mnapeleka kijijini. Yaani nitamramba chuma. Yaani lazima nimuue kwa sababu atanisumbua akili.
Nani udugu? Eti udugu. Nani eti shoga yangu. Nani Yombo? Huwezi ukaamini. Tunaelekea wote mjini, bosi wako amenikubalia.
Yaani mmeongeaje ongeaje mpaka mkaelewana, kwa sababu wote akili zenu mnazielewa. Weza mwamwa, yeza mwemwe.
Sasa hapo mimi nilimwambia mimi ni mchoraji mzuri, mzuri sana, akanikubalia.
Acha uongo wewe na huo mdomo kati ya kijiji. Wewe si umemwambia mimi nina majini? Hayo majini ulinipa wewe na alinipa mama yako.
Kajuaje?
Kwani mliongelea mbinguni mkajua malaika ndo wamesikia peke yao? Kwa taarifa yako, tafuta kazi, usitafute kazi kwa shobo, pambana na hali yako. Nitahairisha safari yako. Oho.
Basi best friend, nisamee mwenzio. We na Yombo, mambo yako muda mwingine yananitisha. Wewe umejuaje mimi nilivyosema? He, na tulikuwa wawili. Una uchawi we mchawi. Una samani lakini.
Lakini kiwakilishi cha mimba, kakusanye masempele yako tuoshe.
Masempele ndo nini? Na tuoshe ndo nini?
Hizo ni kauli za mjini, kachukue nguo zako tusepe. Raha ya supu ya mbwa inanywewa ikiwa ya moto, usubiri ipo. Sasa wewe komaza hilo hizo ndevu kama bamia mbichi, tukuache.
Ingieni kwa ndege.